Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tembo hapa pamoja na mpenzi wake Brianna.
Tayari sana. Mwanamke mmoja mzuri sana. Leo bana, leo nimepita kwenye peji ya Rayvanny, kuna yule mdada yule nani na nani yule Nola si naitwa Nola Fetei.
Ndio nafuatia.
Fetei. Sasa yule mdada nilipoona hivi haraka haraka nikajua ni Brianna, akasema nini? Nikaja kuangalia kwa chini pale ni yule dada anatakiwa heri ya siku ya kuzaliwa. Akasema ila wanafanana sana ise. Nimeshtuka sana, akasema mbona mtoto wanafanana sana Brianna wa Harmonize jamani. Mtoto anafanana kabisa, sema na wazungu wazuri jamani. Hapo nikasema wale Rayvanny ungejisogeza ukachukua mtoto bana. Chana na hizi ngozi nyeusi vuruga vichwa hao. Wanachati DM na comment yana tumese tu emoji emoji tu mahaba wanatumiana. Au inakuwa sio poa. Kwa hiyo Brianna anaenjoy maisha toka mwezi wa
Ila mwanangu, huku kwenye page ya Brianna, mamake Harmonize ni marufuku, babake Harmonize ni marufuku kupita huku, wote hairuhusiwi.
kupita. Mtu shangazi si nani hairuhusiwi. Kwa sababu mwanamke watu wasikwambia Harmonize usimnunulie nguo. Wanisiga ana nguo, wanisi joto Dar es Salaam joto.
Watu wanasema hivyo. Joto toareso jipepe.
So jipepe. Kwa hiyo maana
Sasa kama mkazi wa hapo unaona ni joto, je mgeni?
je mgeni ambaye ushazoea kule kujiachia, kwa hiyo manake ndo maisha yake. Ni mwanamke fulani ambaye anaishi maisha yake na Harmonize hataki kumuingilia kumpangia usiposti hizi picha.
Aisee, mdada huyo.
Harmonize anahisi anaweza kumkwaza, mwache aishi maisha yake, tamaduni yake.
Yaani hizi picha hizi ni hatari bana.
Hii ndio itasababisha Harmonize asipewe na wale wazee hela tena. Wakosota. Hii ndio itampelekea asipewe asilambe hata 10,000. Sawa anaimba, lakini sasa ameshapita kwenye picha ya mke wake. Wanaoya posti manake wanatuharibia vijana. Lakini kaimba vizuri bana, kaimba remix mpaka ya moyo kweli, kwaya msimpe. Hamna bana.
Sasa bwana, Brianna akaweza kuposti picha akiwa na Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa ndo kwenye ile kwenye
Expensive yacht.
Harmonize anasema this is expensive yacht, pelekeni wanawake zenu kwenye yacht za maana msije mkazama kwenye maji.
Mnaenda masi breeze majangwani breeze, mnaenda kufia huko mnaliwa na mamba.
Sasa bwana, Brianna akaja akasema hapa ndipo furaha yangu ilipo
Maisha yake yote.
kwa lijeshi.
Inaonekana kashazama.
Shazama. Anasema hapa ndipo furaha yangu ilipo.
Ndivyo furaha yangu ilipo. Unajua yani
Hapa ndipo napata furaha. Hapa ndipo nilipofurahia.
unajua ukiwa na mwanamke kama huyu, mtu wa nje, hana mtu mwingine humu. Yaani kiasi kwamba yani kwanza anakuwa anahofia kwamba nikimchiti huyu anaweza kanitelekeza.
Kwa sababu nchi hii ni yake.
Ni yake. Ko naanzia wapi?
Alafu nitaanzia wapi?
Anaweza kasingizia kwamba hapo kama teni huyu kaingia humu hata sijui, kwa sababu huyu hapo mimi simuelewi, lakini alikuwa kwako, alikuja kuniomba msaada kama teni kwa sababu umemcheat. Kwa hiyo mwanamke anaamua mimi huyu ndo atakuwa kwangu peke yangu, sitaki tena niishi, yani sitaki hata kuchepuka chepuka ni nini. Ndo la ya wazungu wageni, yani kuja achangamke sasa, ijue nchi watoto wawili, yani ukiwahi ukimtime, yani aijue nchi, yani ya sio mzembe, yani ile anakuja kuchangamka tu pap, hakini anakuja ameshaanza kuwajua mpaka kina Mbosso.
Harmonize atakiwa hapa asiwe mzembe.
What's Mbosso? Nini? Mtoto wa kwanza na mimba anayo. Hapo sema hapa sina ujanja.
Lakini sasa Harmonize pia anafeli wapi? Kweli mtoto hata kutema mate
Comment ni nyingi sana hizo. Wanamsham kila akipostigi mwanamke picha au Harmonize akaposti picha kwa mwanamke, wanamwambia hivi Harmonize unafeli wapi? Toka mwezi wa 12 mpaka sasa hivi tuko mwezi wa pili. Mtoto ilikuwa si mwezi wa 12 sijui, mpaka sasa hivi hatuoni dalili yoyote, labda hata mtoto anatematema mate anafanya nini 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 nini, huko unashona nini mzee?
anafeli sana.
Lakini mipango ya watu pia. Alafu wazungu wana akili sana. Wana akili sana.
Kukuzalia ovyo mpaka uingie line kabisa vizuri akuelewe.
Yaani kuzaa tu yani, unakuta hata pia ushapiga hata simu kule nyumbani, ashaambia usizae. Kwa makini sana. Kwa unakuta tu anaspendi maisha kwa sababu kwa hasara ilipita hivi hivi. Harmonize akatudanganya. Wewe pa anatukania mke wangu, ambia sivyo ana mimba. Mndo Harmonize. Hivyo ni kama sisi tumeshasahau. Alimwambia kwamba anatukania mke wangu. Anadai kwamba mke wangu si ni nani? Anamuita nani? Sponsor alimuita si nani? Eti ananipa pesa mimi wakati tunatarajia kupata mtoto kutoka kwa Sara. Watu oyo, kumbe mtoto mwenyewe hayupo. Harmonize katupiga na chambavu. Tayari sana.
Harmonize bwana akaja akasema kwamba I only dash with my baby boo.
Yes, she is my home. I only dash with my baby boo.
Kwamba
Yes, and she is my home.
Yani yeye hawezi tena kuchepuka kwa mtu mwingine zaidi ya mpenzi wake Brianna, ndio mwanamke pekee.
Anasema hapa ndipo nyumbani kwangu.
Hapa ndo nilipofika. Kafika mwanamke pia anasema kwamba hapa ndo kwenye furaha yangu. Wana enjoy sana, wamependana wenyewe. La sana kupata mtu ambaye akupendaye na akakuthamini, akakuonyesha kwa watu public. Furaha sana.
Huyu asa kwamba utaachika tu wewe. Mwingine asa kwamba anasemaje huyo? Tumechoka na wewe bwana. Yaani sasa hivi tu jamani wameshaanza tumechoka.
Arudi kwao. Atarudi tu, ni swala la muda.
Sasa kwamba toka kwa peji yake kama akakuchosha. Kwa sasa kwamba usitujumuishe tafadhali. Sema nimechoka.
Nimechoka. Okay.
Kwa sasa kwamba humu umefuata nini sasa? Si ujipe break lo. Waja mna mambo. Hapa akaja akasema kwamba and we are happy for you Harmonize and Brianna. Kwa sasa kwamba love is a beautiful thing. I see you girl. Mtu na silaha yake bwana. Sasa kwamba thank you. Ongea sasa kwamba Konde boy versus Konde girl.
Wana enjoy. Wanakula raha. Binti anatoka huko ameshanenepa, ameshabadilika. Ila tu kikubwa, unajua hata wazazi wake sasa tu kikubwa ni kuona mtoto wao anaposti, yupo na mara anaongea naye ma video calls, manini anawapigia, maisha fresh, vipi uko nini? Fursa ambazo umeshaziona huko Tanzania ziji tufungue hata maduka. Kuna Fred Vunja Bei katawala huko mama, hamwezi kutoboa. Vipi lakini unaona biashara gani ambayo tukileta ambayo haipo yani huko unaweza kaja? Sijazunguka vizuri yani sasa nakuwa namwambia huyu Konde anipeleke lakini naye marakati mengi sana. Lakini pazuri, yeah, amazing, na enjoy sana, maisha fresh nini. Yeah, kwa manake pia ni mtu ambaye hata kama kija kutoka anaenda kusimulia nchi ya Tanzania ikoje kule, watu kule ni wakarimu, kwa sababu hata kuna kipindi aliwaambia watu ask me a question, wakanamuuliza kama vipi Tanzania unaichukuliaje? Akasema kwamba ni watu ambao ni wakarimu. Akaposti video moja alikuwa kwenye gari, watoto wamezunguka na mshangaa, akasema kwamba napenda sana ile yani walivyo charming, wakarimu, vitu kama vile nini. Yani anaenjoy sana akiwa Tanzania, watu kwa wapole nini, na ndio sifa ya Tanzania ni wapole na kwa mtu ambaye ni mgeni, lakini ukishakuwa mwenyeji ndio kwamba toka tumeshakuchoka. Ukiwa mwanzoni nini fresh, karibu nini, lakini tumeshamchoka usiaje aende. Na anakela. Zinaanzaga hizo taratibu.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.